Ametumwa kukuchelewesha. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna mtu ametumwa kukuchelewesha. Kuna watu wanakuja sawa kama malaika wa nuru. Baini unaelekea wapi? Kila mtu amepangiwa namna ambavyo maisha yake yataishi. Mwelekeo wako ukipigishwa chenga umekwisha. Anaweza kuwa ni ndugu wa karibu kabisa, mshirika mwenzako, mnasali naye, mnaabudu naye, ametumwa akucheleweshe kwa namna mbalimbali. Kuna wanaochelewesha kwa namna ya pepo, nitakuelekeza namna ya kijini, ya kichawi ya kucheleweshwa. Unalogwa ili uchelewe. Lakini tuongee sasa wale wanaojifanya walokole maofisini na sehemu mbalimbali. Anajifanya mlokole kabisa, lakini maisha yake ni tofauti. Lakini Bwana asifiwe ni ile ile, tumsifu Yesu Kristo ni yule yule, mwanakondoo ameshinda ni yule yule. Yaani anafanya kana kwamba na yeye ndio, lakini anakushauri vinginevyo. Anakushauri hamna neno. Kichelewa kuolewa unaweza ukatoka nje ya kanisa ukazaa, baadaye ukarudi, hamna neno. Mungu anaelewa. Sisi wanadamu ni wadhaifu. Anakushauri kabisa na unaona hii si ni mtu wa Mungu. Mimi kati ya wacheleweshaji wangu mmoja alikuwa kakangu. Bahati nzuri sasa alishafariki miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo nikiongea anajisikia vibaya kule aliko mbinguni, lakini hana neno. Mimi nimemaliza shule, of course niko mzuri darasani, nasema sasa mimi sitaki na mambo ya darasani haya. Nataka nikasome theology. Mimi nataka kumtumikia Mungu. Kwenye mambo niliyogundua mimi kwenye maisha, ukigundua wewe una wito usichelewe. Usije ukadanganyika ukasome masters, si ukasome degree ya kwanza ya umeme, alafu masters ya umeme eti ndio urudi kumtumikia Bwana. Kwani mimi hapa napohubiri natumia umeme hapa? Nakuuliza, hapa natumia degree ya umeme? Is there an electrical engineering I'm using here? Am I using chemical and analysis engineering here? No, I am talking the word of God. Siri moja hapo ya kusonga mbele ni kuona na kwenda pale, ukanyoka kwenda pale moja kwa moja. Usiangalie mashariki wala magharibi, nyoka kwenda pale. Kama ndani ya moyo wako unajisikia utakuwa mfanyabiashara au utakuwa mwanasiasa au utakuwa na benki yako, nyokea pale. Let me tell you something. Sasa mimi nimemaliza shule, nasema Bwana mimi nakwenda kusoma theology. Kakaangu alikuwa ametoka Marekani, amesoma electronics and telecommunication. Ananiambia kaka, mdogo wangu, kakangu, yeye ameokoka kabla yangu. Ananiambia mdogo wangu, mimi nimeokoka kabla yako. Wakati mimi niko Musoma, of all the places niko Musoma mgumu. Nimeenda kuanza kanisa. Sijaoa. Kijana na miaka 23, 22 pale. Ndio maana mtu hawezi kunidanganya. Nimepiga nikiwa na miaka 22 sijaoa mpaka leo, eti niambie leo niache. Nikiacha nafariki, kwa sababu tayari nimeshakuwa teja wa hii kazi. Na mtu asikudanganye, you cannot make it at an early age. You can make it. Mungu haangalii umri. Sasa kakaangu akaniambia, bwana mdogo wangu, tena kwa barua. Kipindi kile alikuwa anaandika barua, kulikuwa hakuna WhatsApp, hata simu za mkononi zilikuwa hazipo. Akaniandikia barua ndefu, ninayo mpaka leo. Nimeilamineti nikaiweka kwenye sanduku. Nikitengeneza makumbusho yangu nitaiweka hiyo barua. Halafu nitaandika pale juu idadi ya wacheleweshaji. Nina wacheleweshaji wengi, lakini huyo mmoja wapo akanielezea, bwana, mimi nimeokoka zamani kuliko wewe. Na wewe darasani umekuwa very bright na umemcha Mungu tangu ukiwa darasa form 1. Sasa nakushauri mdogo wangu, kazi hiyo ya kichungaji inafanywa baada ya kustaafu. Akanipa mfano, namuona fulani, askofu fulani, askofu fulani alikuwa manager wa kiwanda cha ngozi, akastaafu akawa mchungaji. Akaniambia mchungaji fulani alikuwa manager wa TCAA, sasa akastaafu. Wewe unaanza mdogo wangu mapema. Hivyo nakwambia Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, usiponisikia utaokota makopo. Nakwambia kabisa, usiponisikia utaokota makopo. Nilipoisoma hiyo barua nikasema makopo haya nayaokota kwa sababu gani? Baadaye nikawaza kumbe anamaanisha nitakuwa kichaa. Niliwaza uhusiano wa kumtumikia Mungu na kuokota makopo, kumbe anamaanisha nitakuwa kichaa. Kwenye chumba changu nilichokuwa nalala, nikailaminate hiyo barua, nikaibandika kwenye ukuta, nikaiweka na pini pale. Nikasema kama Bwana aishivyo, sirudi nyuma na kwenda mbele. After all, yeye ni kaka yangu, ni mhandisi, amesoma Marekani, mwisho wake unajulikana, na mimi ni mimi, niko hapa, mwisho wangu unajulikana. Baba yetu kwa namna ya mwili ni mmoja, lakini kwa namna ya rohoni nimetoka mbinguni nikiwa na jukumu langu maalum. Huyu anataka kunichelewesha mimi niende chuo nikasome udaktari miaka 7, baada ya udaktari niingiwe na roho ya specialize miaka 4, baadaye niingiwe na roho ya super specialty miaka 3, baadaye eti nazeeka sasa naitwa Profesa Mwandilingo, Profesa Mwandurama, eti ndio nakwenda sasa kuanza kumtumikia Bwana. Wakati Biblia inasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, mmemshinda yule mwovu. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku utakazosema sina raha katika hayo. Mtumikie Bwana kwa nguvu zako zote. Nikasema hapana, ametumwa kunichelewesha, ametumwa kunichelewesha. There are people kabisa kabisa, ukiona mwanzoni safi, kumbe wametumwa kukuchelewesha. Nikakataa. Nilipokataa nikaelekea Mgumu kule Musoma kuanza kanisa. Nimetoka Mgumu kule nikaja Musoma kuanza kanisa Mwisenge, kwenye shule aliyokuwa anasoma Mwalimu Nyerere. Kwenye lile darasa mimi nilikuwa nafundishia watu mle ndani 5 au 6 7. Sijaoa, macho yananitoka hivi, sijali. Nasema yani kuna mahala na kwenda, nikiona njia naifuata njia. Nikwambie jambo moja, usikubali njia zingine ambazo zinaletwa na watu. Ile njia unayosikia ni yenyewe, fuata ile ile, fuata mpaka mwisho, utaona matokeo yake. Nikwambie siri ya shetani, akikushindwa kabisa anakuwa anatuma mbinu ya kuchelewesha. Mwaka 2000, mwaka 1910 na kumi, 1999 tulikuwa hapa, kanisa linaendelea kukua sasa. Mimi nikapokea barua kutoka Ireland. Unajua Ireland kuna kule kusini na kaskazini. Kuna moja ina Waislamu sana. Kapokea barua hapa. Kuna rafiki zangu ambao miaka ya nyuma nilipokwenda kuhubiri kule South Korea, wakasema, wakaniuliza, wewe kwa upako ulionao ukienda kule Ireland ya kaskazini kuna Waislamu wanakonka, unaweza kutusaidia sana. Nikamwambia mimi nachunga kanisa Ubungo, Dar es Salaam. Baada ya muda nikapokea barua. Kuna zile, unajua kama hapa Tanzania tuna CCT, kwa mfano CCT au tuna PCT. Ile jumuiya ya Wakristo wa kule, kuna watu wamepeleka jina langu. Tumuite yule aje hapa Ireland kwa miaka mingapi iko Mwongera? Miaka 5 au 10? 5, 10. Miaka 10. 5 ilikuwa mitano. Ilikuwa mitano, Ilikuwa mitano. Miaka 5. Aje akae hapa asaidie. Nguvu yake ya kutoa mapepo na itapunguza Uislamu kule. Halafu ameandika pale na malipo, kwamba utalipwa. Malipo ndio yalikuwa yanatisha. Yalikuwa makubwa mno. Na wakati ule hapa kwenye kiwanja hiki tulikuwa tunadaiwa deni la milioni 40. Lakini malipo yanakuja yanayosema ni kwamba nitakuwa nalipwa, yani ukitotalize kama 300 na kitu jumla. Walivyo wajanja wametuma na visa kutoka the Ministry of Justice kule. Visa ya mimi na mke wangu na watoto na familia. Niende miaka 5 nitoke hapa. Hapo vipi?
Lakini the money almost by then it was 300 million. Ni hela nyingi mno, yani by then 1999, hela nyingi sana, milioni 350 na kitu. Na hapo tuna deni tunadaiwa. Hapo mimi napelekwa mahakamani kwa ajili ya hiyo deni. Sasa kama mimi nakwenda, na wakasema kwamba nikikubali tu hiyo hela watanipa mimi milioni 350, alafu kanisa kwa sababu ya absence yangu sisipo watakuwa wanawalipa na wao euro za kutosha. Nikiwa sipo tu mimi miezi 4 tayari huku hela itakayokuja ya kutosha kulipa deni. Jamani, sio bwana huyo? Sasa mimi nilipoona nikajua lakini kama Bwana ni Bwana huyu, lakini nikasema wacha niitishe viongozi wangu waliokuwepo wakati ule. Tulikuwa tuna kipindi kile hatuna MP, tuna mashepherd tu. Shepherd wetu alikuwa Mwangela, Zainabu, Brown, Bryson alikuwepo, RP, walikuwepo watu kadha wa kadha. Nikawaita watu kama 30, nikaonyesha barua wakasoma. Nikamwambia jamani, natakiwa kuondoka wiki ijayo. Sasa kwa sababu nawapenda, naona tujadiliane. Tupige kula. Kwa sababu Biblia inasema kula zinakomesha mashindano. Pige kula. Niende au nisiende? Nikienda miezi miwili tu hili deni limeisha. Alafu zile milioni 350 tutajenga jengo la haraka haraka kubwa yani. Halafu baada ya miaka 5 ndugu zangu nitarudi. Wanaopenda niende. Mkono juu. Ile siku hiyo ilikuwa siku ya hatari sana. Watu wakanyosha zaidi. Waliobaki ambao hawakunyosha ni kama watu wanne hivi au watano. Namkumbuka mmoja wapo Mwangela. Namkumbuka mmoja wapo ni Esther Mbakisya. Na watu sikumbuki wengine. Mwangela akasimama akasema haiwezekani. Huku anatembea tembea hivi. Haitawezekana. Anasema ingawa wengine wote wameshakubali lakini mimi haitawezekana. Baba, baki tu tufe na umaskini wetu hivi hivi. Baki tuendelee kudaiwa, anatembea hivi hivi. Baki tuendelee kudaiwa hivi hivi. Ingawa wengine wamekubali lakini mimi hapana jamani. Kuna hila hapa. Sasa namwambia huyu mbona wenzake wote wamekubali? Huyu mbona ananilogea? Na mimi naona ni kama ni Bwana vile. Anatembea tembea. Mmoja sasa akaanza kulia, hapana kuondoka. Wengine wanasema, nikamwambia jamani, wale wanaosema niondoke wajieleze. Wanasimama wanaosema niondoke. Wanasema denda milioni 40, unazijua milioni 40? Hapa penyewe tutalipaje milioni 40? Kwa sababu tukitoa sadaka wote pale ilikuwa ni 3,000 shilingi. Hapa tumetoa wote. Alikuwepo huyu Dr. Eliki huyu. Dr. Eliki alikuwa anakwenda kusoma Russia akiwa kijana, anakwenda kusoma Russia. Show tunataka tumchangie chakula angalau tule wote, tukapata tu maandazi 7. Maandazi 7 na soda crate moja. Tukamenyana pale, tunamwaga mtu anakwenda kusoma Urusi. Tukaomba, Baba Mungu juae mioyo ya watu, msaidie huyu mtu anaenda, tumekula chakula cha pamoja, ni maandazi, sio chakula cha pamoja, ni maandazi. Kwenye mazingira hayo una deni la milioni 40, alafu imetokea mtu watakatifu wenzako. Sasa baada ya kuwa wamebishana wale, wanasema wengine watano wanasema usiende, lakini wengine wanasema bwana bwana hapana. Nikamwambia wale wanaosema nenda, wakasema tunasema nenda kwa sababu sadaka yenyewe ni shilingi 3,000, deni ni milioni 40, na wewe baba ndio umesaini mkataba, na mkataba wenyewe unasema ni jela, na umeshaenda mahakamani mara mbili mara tatu sasa hivi, nenda afadhali. Ehe, wale mnaosema nisiende, nasimama. Mungu ni mwaminifu. Of course wale wanaosema Mungu ni mwaminifu na waona they are very funny, kwa sababu nitakayefungwa ni mimi.
Mungu ni mwaminifu. Hakuna jangwa ambalo haliwezi kutoa maji mbele za Bwana, wala hakuna anga lisiloweza kunyesha mvua mbele za Bwana, wala hakuna nchi isiyo na baraka Mungu akiamua kubariki. Baki. Nikamwambia jamani, niachieni mimi, nitakuja kesho nitawaambia mwenzenu naondoka au nabaki. Nikaenda usiku nikalala. Kila nikilala usiku namuona Mwangela anatembea. Hakuna, usiondoke jamani, usiondoke jamani, usiondoke kabisa. Namuona anatembea. Nikasema Mungu hataki. Baadaye Mungu akaniambia ule ni mpango wa shetani kukuchelewesha. It is monetary at its power. Ni pesa imewekwa kukuchelewesha. Ukilinganisha kiwango cha pesa utakachopata na namna utakavyochelewa, haiwezi kulipika. Kuna mtu ametumwa kutumia pesa au kutumia ushauri akucheleweshe. Nikakataa. Nikaamka kesho yake nikamwambia haendi mtu hapa, tunabaki wote hapa. Kama ni jela tunakwenda, kama ni furaha tunaipata, kama ni amani tunapata, lakini hatuendi. Baada tu ya miaka miwili uamsho ukalipuka, watu wakaanza kuokolewa, tukawa maelfu ya watu. Miaka miwili mitatu baadaye tumeshalipa deni, hata ile miaka mitano ilikuwa haijaisha bado, Mungu ameshatenda. Kuna mtu ametumwa kukuchelewesha, usikubali. Iko njia iliyo sawa mbele yako, imeandaliwa na Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa kuchelewa. Sema nakataa kuchelewa. Mtu akuchelewesha anaweza kuwa mchumba. Kachumba. Kachumba kametumwa kakuchumbie ili tu uchelewe. Hakuna jambo baya kama kuingia kwenye ndoa ili baadaye uje upate talaka. Talaka inauma kuliko unavyofikiria. Ni afadhali kutokuolewa kabisa kuliko kuolewa na kabwana, kadubwana katakakokuwa mwiba shingoni mwako. Nirudie tena. Ambaye hajaolewa anafikiri ana kasoro. Ambaye hajaolewa anafikiri kwa kukosa mume kunamfanya awe na kasoro. Hauna kasoro. You are not a woman minus. Hauna kasoro. Wale waliooa wanawake wasiofaa au wameolewa na wanaume wasiofaa wanataka watoke ndani ya ndoa. Neno la Mungu linawashikilia. Alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe. Bwana anachukiwa talaka. Lakini wale ambao hawajaoa hawajui kuna nini ndani ya ukuta, na wale ambao wameoa hawaambii ukweli, bwana huku tunavumilia. Kuna watu ambao kwenye hatua za kuchumbiwa, amechumbiwa nikamshauri usiolewe. Lakini baba, mimi sasa mbona neno la Mungu linasema kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana? Nikamwambia neno la Mungu linasema ndio, lakini halijalazimisha. Lakini baba, lakini analia na kulia. Lakini dadi unajua. Baadaye anamwambia olewa. Olewa mwanangu. Haijapita miezi mitano anatuma message, baba, huyu si mwanaume. Na mimi nasisitiza, alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe. Vumilia mwanangu, beba msalaba wako mpaka Goligota, mahala pa fuvu la kichwa. Ulioyachagua yabebe. Kuna wanaume wakorofi, hujajua wewe. Ukinyamaza tatizo, ukizungumza tatizo, ila mke wake hawezi kusema. Hata hapo amekaa karibu anasema tu ni kweli, lakini nikicheka sana nitakula kipigo nyumbani. Ndio maana muona acheki sana.
Kuna binadamu ana jicho la uovu. Jicho la uovu maana yake nini? Akikuangalia anaweza kubaini utakuwa nani baadaye. Akikuangalia namna hii anaweza kubaini kule unakoelekea, biashara yako itakuwaje, ndoa yako itakuwaje, watoto wako watakuwaje, safari yako itakuwaje. Jicho lake ni la uovu, anaweza kubaini. Na amewekwa kabisa ili kwamba kazi yake ni kukukodolea unafanya nini sasa hivi. Huyo mtu anapokuangalia anasema huyu kule anakoelekea ni hatari, tumcheleweshe. Achelewesheje? Kakaka kanatokea sasa. Kakaka, wewe ni dada kabisa ambaye mwisho wako ni kumtumikia Bwana. Nikwambie siri. Tulikuwa tunatuma wachungaji kwenda kuanza makanisa. Wachungaji wengi waliotumwa wakatokea wanawake kadha wa kadha. Wanawake hawa walikuwa ni wao wanawake ambao mjini anajipamba, anajilemba, mrembo yani. Baada ya chuo kinamalizika, tunakwenda kule juu, kamati ya kanisa, tunaletewa wachungaji waliofundishwa kuwa trained, ni kundi la warembo. Nikamwambia Pastor Max, Pastor Max, unatuma warembo hawa kwenda mikoani kuwa wachungaji. Tegemea mrembo mmoja akifika tu atakwambia amechumbiwa na mzee wake wa kanisa. Lakini moyoni mwangu nasema wacha tuwatume. Mungu aliyewaita atakuwa pamoja nao, anajua mwanzo wao, anajua mwisho wao. Tulipowatuma wale wanawake wamefanya vizuri kuliko wanaume. Jambo la ajabu kweli. Mwanamke wa kawaida tu hajaolewa na miaka 28, mmoja wapo kafika tu, kafata muujiza, kanunua kiwanja, kajenga jengo, jengo inaelekea kubwa kuliko hili. Mwingine na makanisa 13, mwingine 14, wanafanya maajabu. Maana yake nini? Maana yake kumbe ilikuwa ndio hatima yao. Kama mimi ningewakataza, ningewachelewesha kwenda wanaotakiwa kwenda. Naongea na wewe, nenda unakotakiwa kwenda, usiogope. Kama ni biashara, usiogope. Kama ni kazi, usiogope. Wewe nenda, sema nenda. Anaweza kuwa mchumba. Wanaona kabisa kwamba huyu Bene kwa sasa hivi alivyokazana kushika kamera hiyo, kuna mwaka fulani atakwenda Marekani pamoja na kundi la wanamidia wengine, Pastor Gwajima akienda, wanaona akifika kule Marekani kuna Marekani mmoja atampenda, ataolewa kule, ataishi Marekani. Wanaona atakaa Marekani, atakuwa mke wa mchungaji, baadaye atakuwa mtu mkubwa kule Marekani, wajukuu zake. Shetani anaona hivyo, na Mungu anaposema kitu maana yake imeshakuwa. Sasa ili kuzuia hilo, kanatokea kama mwanaume. Kameokoa, kanatokea Buguruni Marapa. Kama mwanaume kanaanza kumwambia tu Bene, I love you. Na yeye asipojua I love you too. Wanaanza pole pole, na mimi unajua yule nabii akasema na mimi ni nabii wa Bwana. Kanamwambia na mimi nimeokoka, nimejaza roho. Hallelujah. Lakini lengo lake, he wants to marry you. When he marries you, he takes you away from the will of God. As soon as he catches you, na karatasi za kisheria zimeandikwa, hatoi talaka. Hata akikuvuruga namna gani ukienda mahakamani, kwa sababu mkienda mahakamani lazima muulizwe kwa nini mnaachana. Yeye anasema tu, Mheshimiwa Hakimu, mimi nampenda sana mke wangu, kwa kweli kusema ukweli siko tayari kuachana. Mheshimiwa Hakimu hawezi kutenga ndoa hiyo. Tupe muda Mheshimiwa Hakimu. Mnapewa muda. Unaendelea tena na jehanamu yako ndogo hapa. Baadaye mahakama ijayo baada ya miaka mingi anasema Mheshimiwa Hakimu, kanapiga na magoti, I love my wife. Kajini mtu.
He's a demon incarnate. Kajini mtu, I love my wife. I love her so much. You know? I love her. Actually, I love her so much. Kanasema maneno fulani fulani ya mapenzi mpaka dunia inatikisika. Vimtu viongo vina maneno matamu. Kanaongea yani maneno matamu, kanasema I can swim from the other side of the Lake Victoria just to bring you an ice cream. Yani kanasema naweza kuogelea kutoka upande mmoja wa ziwa Victoria mpaka wa pili kukuletea tu ice cream. Unajisikia kabisa I love you. Maneno na kupenda sio upendo. The word I love you, it is not love by itself. Don't be deceived. Biblia inasema upendo wa Mungu ni upendo usio na masharti. Sijafanya chochote ananipenda, sijawa karibu na yeye ananipenda, sijamsaidia chochote ananipenda. Huo ndio upendo wa agape. Kwa hiyo Shetani Lucifer anaona anakoelekea huyo dada, yani wewe, baada ya maombi haya ya kutoka itakuwa hatari. Sasa ili tumcheleweshe, tumtumie kachumba kakaka kakumchumbia ili aone kwamba ndio majibu ya maombi. Nikwambie jambo, kabla ya jibu la Mungu la kwanza huwa ni jibu feki, kucheleweshwa. Kwa hiyo anaona hatima yako. Umechelewa kuoa, lakini anajua utaolewa na mtu fulani, mtu huyo bado yuko mbali, anakuja. Narudia tena, utaolewa na mtu fulani lakini bado yuko mbali, anakuja. Msubiri, usiwe na haraka. Usifikiri umri mdogo wa kuolewa ndio kupata. Usifikiri kuolewa haraka ndio kupata. Haraka sio ujanja. Ujanja ni kupata. Sasa kule kuzimu wanaona unakoelekea. Kanatumwa ka mtu, kajini mtu, ti ti ti, kanakuwa mtu tab. Kamchumbie. Tamchumbiaje? Jiokokeshe. Kanakuja hapa, majeshi majeshi. Yanapiga majeshi. Yanaua majeshi. Haleluya. Alafu kanakwambia tuongee kwanza wenyewe tukinogezana ndio tukaone uchumba na ndoa. Na wewe bila kujua unaona umepata. Mna baadaye mtu huyo akikuoa, jambo la kwanza tuhame kanisa. Kuna nabii Mwangurungu huko Kigamboni ambaye anaomba mpaka moto unatoka. Hao kwa nabii Mwangurungwa. Kumbuka ni mmeo sasa. Ukisema Bwana mimi napenda Bwana ufufuo, anakuambia Bwana, kanachukua Biblia. Enyi waume watiini wake zenu katika Bwana. Anakuambia soma na mstari wa 4. Unasoma na mstari wa 4 na wa 5. Kana kubwagia maandiko. Shetani anajua maandiko. Shetani alimwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini, maana imeandikwa. Atakuagizia malaika. Kwa hiyo kuna wale watu ambao jini mtu au mtu anaingiwa na pepo anakuja kukuchumbia. Lengo lake tu, wewe ulikuwa unaelekea mashariki, anapokuchumbia tu unaanza kwenda kaskazini. Na utaziona ndoa tu, ile ndoa ya halali ya kimungu, watu wakiokoka wakaoana, bidii yao ya Mungu inaongezeka. Utaona hapa huyu dada kapata. Wale watu ambao sio ndoa ya kimungu wakioana tu huwaoni mpaka baadaye, huyu ndio baba askofu aliyefungisha ndoa yetu. Unamwona mtu ashatolewa kwenye njia, amecheleweshwa. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo unaweza kucheleweshwa kwa kutumiwa mtu. Una biashara nzuri, alafu kuna mtu ametumwa uwe partner naye.
Kumbe lengo lao wanaona biashara yako inakwenda vizuri, wanataka mgogoro utokee alafu biashara ichelewe. Unaingia partner ya ubiashara na mtu anakuletea mgogoro wa uhakika mpaka unachelewa na mipango yako yote. Kuna mtu unaumwa, ni mgonjwa, you have a problem. Sasa Mungu amekuletea msaada, ukasikia jamani kuna ufufuo. Kuna kamtu kametumwa kuchelewesha, kanakwambia bwana usiache kanisa la mama yako. Marehemu mama yako alipokata roho alisema waziwazi umsalie rozari. Nashukuru angalau mamangu alipotaka kufa akamwita babangu akamwambia usiogope. Akusema tumsalie rozari. Hata kama angesema isingesaliwa rozari hapa. Kuna mtu akusali rozari hapa. Sina maana rozari ni mbaya. Tumia ikiwa inakusaidia. Mimi niliona haikunisaidia. Niliona Yesu yupo. Yesu anazungumza. Damu yake ipo. Neno lake lipo. Msalaba wake upo. Roho wake yupo na malaika wake wapo. Naamuru kwa jina la Yesu inakuwa. Sasa anatumwa kukuchelewesha. Sikiliza vizuri. Kuna watu wametumwa kucheleweshwa na tabia zao. Yaani mtu anajua unakoelekea. Anajua huku anaelekea huyu atapata, anakutumia mashetani. Anakutumia mashetani ya tabia fulani. Ili watu wakikuona ukiongea au unapomanifest hiyo tabia wakuchukie. Kwa hiyo kupitia tabia ulionayo umecheleweshwa. Lakini tabia sio ya kwako, ni ya mashetani. Ni mtu anatuma majini mahali fulani fulani yanakuchelewesha. Mfano mzuri utasoma kwa wakati wako ile Marko sura ya 5 au Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 8. Story yenyewe niielezee. Walipovuka mpaka ng'ambo, wakamkuta mtu mmoja ambaye anakaa makaburini akijikata kwa nyembe. Unaona, anajikata kwa nyembe, yuko uchi, anapiga kelele kule mashimoni na mapangoni. Alipomwona Yesu akamkimbilia, akamwambia tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Kwa nini unakuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu? Yesu akawaamuru wale mapepo, tokeni. Wale mapepo wakamwambia Yesu, je, tuwaingie nguruwe wale? Yesu akasema nendeni. Yakatoka yakawaingia wale nguruwe. Yule mtu aliyekuwa na mapepo yuko uchi, mwanaume mzima yuko uchi. Wakamvisha nguo. Watu wakakimbia kwenda mjini kuambia watu, hebu njoni muone maajabu yaliyotokea. Alafu yule mtu akamwambia Yesu, Bwana, ninaomba uniruhusu nifuatane na wewe kokote utakakokwenda. Kwa nini yule mtu aliuliza, alimwambia Yesu hivyo? Kwanza mimi nilikuwa makaburini hapa. Wewe umeniponya. Wewe umenifungua. Wewe umenisaidia. Petro huyu unayetembea naye wala hajawa makaburini. Yohana wala hajawa makaburini. Yakobo wala hajawa makaburini. Yuda umemwokota tu kutoka kwenye accountancy mpaka hapa. Hujamtendea mambo makubwa kama mimi, niruhusu nifuatane na wewe. Yesu akamwambia hapana. Yule mtu akashtuka kweli. Akamwambia what? Akasema nenda katika kijiji chako mwenyewe ukawaambie watu ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana. Biblia inasema mtu huyu akaondoka akawa mchungaji Dekapoli. Ina maana ndani yake kulikuwa na uchungaji, lakini mapepo yakamwingia yakamchelewesha ili aendelee kukaa makaburini. Lakini wito wake alikuwa mchungaji, amecheleweshwa, yuko uchi, anajikata kwa mawe, lakini wito wake ni mchungaji. Kuna watu wametumiwa mashetani ili akucheleweshe na magonjwa na balaa na mikosi na laana na kifo na ndoto mbaya. Lengo lao wakucheleweshe. Ninaamuru kwa jina la Yesu, Kila jini au kila joka au kila mzimu au kila balaa, kila laana, kila mkosi, kila magonjwa yaliyotumwa ya kucheleweshe, na waagiza kuanzia leo hachelewi mtu hapa. Kila mwanaume na mwanamke aliye hapa anakwenda kwenye njia yake kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakataa kuchelewa. Rudia tena, nakataa kuchelewa kwa jina la Yesu. Huyu mtu mashetani yametumwa kumchelewesha. Sasa wewe unaumwa miguu, wewe unaumwa macho, wewe una ugonjwa wa moyo, lakini unafikiri kwamba Mungu hakupendi. Sababu sio kwamba Mungu hakupendi, wametumwa wakuletee ugonjwa ili uchelewe. Liko jambo ambalo Mungu anataka akutumie kabisa. Elimu yako ile Mungu ana mpango nayo. Anataka usome ili uwe mtu fulani wakati fulani. Sasa wale wametumwa baba yako afe, mama yako afe ili ushindwe kusoma shule, uchelewe. Wako mashetani maalum wameelekezwa usisome shule, maana wanaona mbele yako ni waziri. Wameambiwa usisome shule, maana anayeona ndani yako ni mkurugenzi. Kwa hiyo ndio pale wazazi wako wanakufa, au baba anakufa, au watu wanakuchukia bila sababu, au unakuwa na ugonjwa wa aina fulani ambao huwezi kujisaidia mwenyewe. Lengo lao uchelewe, na ukichelewa ni kama hukupata. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninakataa kucheleweshwa kwa jina la Yesu. Jini yeyote, joka yeyote, mzimu wowote, pepo yeyote aliyetumwa anicheleweshe, nisisome, nisisafiri, kuanzia leo ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Kuna watu naona ni wabaya leo, lakini wameandaliwa na Bwana kwa ajili ya uzuri kesho. Usiwalaumu, usiwaseme vibaya. Wamejazwa mapepo kwa ajili ya ubaya, lakini Mungu amewaandaa ili walete wokovu baadaye. Utaokolewa na mtu usiyemtegemea, utasaidiwa na mtu usiyemtegemea, utashikwa mkono na mtu usiyemtegemea. Shika hayo na utaishi kwa jina la Yesu. Do not criticize people. You will finally be assisted by the people you never thought of. Usipige vita watu. Hakuna mtu mwenye haki hata mmoja. Kuna siku moja utasaidiwa na usiowategemea. Usiowategemea watakushika mkono, watakwambia dada, kaa salama, na wale uliowategemea watakuacha wakimbie. Ametumwa akucheleweshe. Mwambie wenzako ametumwa akucheleweshe. Alafu mnongoneze atachemsha. Hachelewi mtu hapa. Ninapata kwa majira yangu. Kilichopangwa nipate Januari ni Januari tu. Kilichopangwa nipate mwezi wa pili mwezi wa pili tu. Hachelewi mtu hapa.